Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha.
Kiswahili si mjakuja aliyekuja na meli kama walivyodhani wengine. Ni lugha asilia ya Kiafrika ambayo rasilimali zake ni muhimu na zikitumika vizuri zitatutoa kwa manyanyaso ya kiisimu na ukiritimba wa lugha za kigeni ambazo kwa muda zimedai kuwa lugha hii haiwezi kushughulikia hali za kiuchumi, za kisayansi na teknolojia. Ikumbukwe kuwa mwezi wa Novemba 2021, shirika la mataifa linaloshughulikia masuala ya sayansi na utamaduni alimaarufu UNESCO lilitangaza tarehe Julai 7 kila mwaka kuwa ni siku ya Kiswahili duniani. Jambo ambalo lilifaidi pakubwa lugha hii kwa kutawazwa kama lugha ya pekee katika msururu wa lugha za Kiafrika kutuzwa nishani kiwango kile. Ulimwengu unaposherehekea siku hii, ni muhimu kukumbuka mchango wa watu waliosimama kwenye mstari wa mbele kukikuza, kukikarabati na kukienzi Kiswahili hususan nchini Kenya. Usingekuwa mchango wao, basi Kiswahili kisingekuwa mahali kilipo sasa. Kulingana na utafiti, Kenya ni mojawapo ya nchi ambazo zimepiga hatua kubwa kuhimiza matumizi ya lugha hii. Wapo baadhi ya magwiji, watangulizi na waelekezi wetu ambao yafaa tuwakumbuke na kuwaheko kwa kazi yao nzuri na mchango kwa lugha hii. Kwa mfano tuwakumbuke marehemu Billy Omala, Ken Walibora, Badi Muhsin, Hamisi Temu ambao walilea hii lugha kupitia utangazaji wao wakiwa KBC. Tumpatie mkono wa pongezi mwalimu, guru, ustadh Wallah bin Wallah, mwandishi wa vitabu ambavyo tunavitumia vya Kiswahili Mufti. Ni mlezi wa lugha hii na ni mkurugenzi wa kituo cha Wasta. Ni mwalimu ambaye kupitia nasaha zake za busara lugha hii inaendelea kupiga hatua. Sitawasahau watangazaji wa kupigiwa mfano kama Victor Mulama wa Radio Maisha, Ndugu Hassan mwana wa Ali, Mwalimu Sakwa na wapenzi wote wa elimu na walezi wa lugha hii ya Kiswahili. Shirika la Nation Media kupitia kwa gazeti lao la Taifa Leo limechangia pakubwa kila siku ya Alhamisi kuchapisha makala ya kuelimisha Wakenya kupitia lugha hii tukufu. Ni mnukuu Mwalimu Wallah katika makala yake ya siku hii ya Sabasaba ambapo aliandika, kutazama upande na upande ni kuchukua tahadhari na kuyachunguza mambo ili kuepuka tukio lolote linaloweza kuipuka ghafla. Ndugu wapenzi wa Kiswahili, tuwe waangalifu na kuilinda lugha hii na kuikuza kutokana na matapeli wanaoichafua na kukoroga lugha yetu. Watakaozungumza, watakaohani ama kufanya lolote lile kwa manufaa ya kuipigia debe siku hii, nawashukuru sana. Nawapongeza kwa dhati. Mungu atulinde na tuwe na moyo wa kukipenda Kiswahili. Asanteni, ni mimi wenu Claudia Wangare, HOLYSTAR Academy.
Lugha yetu Kiswahili sasa imehalalishwa, imepewa uhalali na daraja kupandishwa. Ni ya kwanza si ya pili, sasa tumehamasishwa. Utamu wa Kiswahili ni watu kukitumia.
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya Afrika. Baba na mama, vijana, kitukuzwe Kiswahili.